Wazuri ambao tunatembea nao. Nikitaja jina unasema correct. Edwin Sifuna, Edwin Sifuna, James Orengo, Babu Owino. Haya, tuendelee. Haya, tosha. Babu anakuja, anakuja. Babu anakuja. Tuendelee sasa. Onyonka. Onyonka, sema correct. Haya, tuko na Mheshimiwa Kibagendi. Tuna Mheshimiwa Amisi. Mheshimiwa Kimilu. Mheshimiwa Kisairo. Mheshimiwa Udo. Mheshimiwa Ng'onga. Mheshimiwa Caroli Omondi. Mheshimiwa Kibagendi. Mheshimiwa Makau wa Machakos. Mheshimiwa Barongo. Na Mheshimiwa Kalasinga. Kiboko wa Weta. Sasa wacha niende kwa mada yangu leo. Ya kwanza, mnajua kwamba hawa wajamaa wa Ruto wametetemeka. Wakisikia Linda Mwananchi wanatetemeka, wanakuwa na uoga. Hadi juzi walinishambulia kule Kisumu, ati kututisha sisi. Waliniumiza, lakini mimi sitishiki. Mimi sitishiki. Hebu sema tutishiki. Watu watupige, watuue, hatutishiki, si ndio? Ya pili, mnajua shida ya mafuta ambayo tuko nayo. Mnajua Mheshimiwa Ruto alituambia wakati alikuwa deputy president kwamba bei ya mafuta haiwezi kubadilishwa na vita ya kule Russia na kule Ukraine. Saa hizi amesahau alituambia hivyo, amesema bei ya mafuta iende juu. Na tunasema hivi kwamba tuna ile mpango ya ukora ambayo inaitwa G2G. Ngoja kwanza, babu atakuja. Babu atakuja, tulia. Nitamuita. Nitamuita. Nitamuita, nitamuita. Nitamuita, babu atakuja. Harambee! Harambee! Sasa ile mpango ya G2G, tunajua G ya kule ya Saudi Arabia ni ya ukweli, lakini G ya huku Kenya ni makampuni za wale ambao wako kwa serikali. Na tunapenda kuambia Mheshimiwa Ruto, kuambia Wakenya ni kampuni gani ambazo zimeingia kwa hiyo mkataba ya G2G. Na usiposema, sisi tunajua wale ambao wako kwa hii kitu inaitwa broad base, hawa ndio wako na hiyo kandarasi ya G2G na tunawajua. Kwa hivyo wataje, utuambie ni kina nani. Ya mwisho, kabla sijaita Mheshimiwa Sifuna, babu anakuja, babu anakuja. Ni kwamba babu anakuja. Harambee! Harambee! Sisi Linda Mwananchi tunatoa mwelekeo. Mwelekeo wa kwanza ambao tulitoa, tulisema Mheshimiwa Oburu na wenzake wamenunuliwa na Ruto.